Mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi aendelea kuinadi ilani ya chama chake kwa kuweka bayana vipaumbele vya 2025-2030 mkoani Arusha. Na katika michezo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan awapongeza viongozi wanachama na mashabiki wa Yanga kwa mafanikio ya tamasha la klabu hiyo siku ya Wananchi, huku akiwatakia heri kuelekea msimu mpya wa mashindano. Naam, habari za asubuhi mtazamaji wetu, karibu katika taarifa ya habari ya asubuhi ya leo. Jina langu ni Margaret Itara, karibu. Mgombea mwenza wa urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Emmanuel Nchimbi ameendelea na mikutano ya kampeni katika mkoa wa Arusha ambapo ameweka bayana mikakati ya chama hicho ya kuhakikisha inakuza uchumi wa mkoa huo ambao unategemea zaidi sekta ya utalii, madini na ufugaji, ambapo katika miaka 5 ijayo kitaendeleza nguvu katika utekelezaji wa miradi shirikishi ambayo itawezesha ukuaji wa sekta hizo. Akieleza mpango huo na aliyo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025-2030, Daktari Nchimbi ameitaja miradi hiyo kuwa ni pamoja na kuboresha uwanja wa ndege wa Arusha ili kutoa nafasi kwa watalii kuingia mkoani humo, kujenga viwanda vya kuchakata madini na mazao na kuimarisha mpango wa matumizi bora ya ardhi ukiangazia makundi yote ikiwemo ufugaji na ukulima.
Viwanda vya kuchenjua madini kwa Arusha peke yake vimefika 15. Arusha peke yake vimefika 15. Hivi vinatusaidia kupandisha thamani ya madini yetu yasiondoke yakiwa katika hali ghafi. Kwa hiyo yanaleta fedha zaidi kuliko ambavyo yangeuzwa yakiwa katika hali yake ya asili. Vijana wanaofanya kazi ya kuhudumia watalii, tour guide, mwaka 2020 corona ilipokolea walishuka mpaka wakafika 50. Lakini hivi leo tunavyoongea vijana hao wamezidi 10,170.
Arusha wanataka viongozi watakaotengeneza mazingira mazuri ya wao kupata pesa. Arusha wanataka uchumi wa mtu mmoja mmoja uimarike, na ndani yake hili tutalifafanua kwa sababu kuna ajira, kuna viwanda, kuna utalii, kuna mambo kadha wa kadha. Lakini jambo la pili ambalo wana Arusha wanataka ni swala la miundombinu.
Kukuhakikishia zaidi, Mheshimiwa mgombea mwenza, hii jamii huwa inafanya kazi kwa kufanya maamuzi. Sisi tumekwisha amua kwamba kura zetu zote ni kwa CCM, kwa nafasi ya rais, kwa nafasi ya mbunge na kwa nafasi ya madiwani wake wote ambao kwa bahati nzuri wote ni wagombea wa pekee katika kata zao.
Tatizo letu mara nyingi tunaona kwamba CCM iko mbele sana, na ni kweli iko mbele. Hakuna chama kingine hasa kinashindana nacho kwa kusema kinaweza kuishinda. Kwa hiyo baadhi ya watu huchukua kwamba ya nini tunakwenda kupiga kura, tuna shughuli tunaendelea kufanya kwa sababu CCM itashinda tu. Hayo ni makosa makubwa katika uchaguzi.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Longido mkoani Arusha wamesema hawana sababu ya kutochagua Chama cha Mapinduzi kufuatia miradi mbalimbali iliyotekelezwa katika maeneo katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ambayo imegusa maisha yao na kuleta maendeleo. Mwandishi wetu Beatrice Eric aliyeko mkoani Arusha anaarifu zaidi.
Ni mambo gani ambayo wakazi wa Longido wanajivunia katika kipindi cha miaka 5 iliyopita na yapi wanatamani Chama cha Mapinduzi kifanye katika miaka 5 ijayo?
Ya afya wamefanya miradi mingi sana. Kuna vituo vimejengwa vya afya. Kwa mfano kwa tarafa ninayotoka mimi ninayoongoza ambayo ni tarafa ya Ketumbeine, tumepata vituo viwili vikubwa vya afya. Kwa upande wa elimu tumejengewa shule za sekondari. Kuna shule moja kubwa ya Samia ambayo imejengwa hapa Longido.
Kwa kweli tumepata mafanikio makubwa katika kata yetu ya Ketumbeine. Tumepata kituo cha afya ya Ketumbeine, tarafa ya Ketumbeine. Na kweli kwa 100% tunashukuru, maana tunapata huduma ya afya kabisa. Miradi ya maji kata ya Ketumbeine ni shida kwa sasa hivi, lakini tuko na imani na Mama Samia Suluhu Hassan kwa awamu ya tano wakati huu Tunajua kwamba ataweza kuishughulikia tutatue shida ya maji pale kata ya Ketumbeine.
Nikiripoti kutoka viwanja vya polisi vilivyopo Longido, Beatrice Eric, Channel 10.
Na mtazamaji, sasa tuelekee kule visiwani Zanzibar ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema dini ina msaada mkubwa kwa serikali hususan katika juhudi za kudumisha amani na utulivu wa taifa. Tupate taarifa zaidi.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika kongamano la kuiombea nchi amani lililoandaliwa na Umoja wa Akina Mama wa Kristo na Maendeleo Zanzibar iliyofanyika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja.
Hakika mustakabali wa taifa letu unategemea sana namna ambavyo kila mmoja wetu atazingatia umuhimu wa kuilinda na kuidumisha amani tuliyokuwa nayo. Viongozi wa dini wana wajibu wa kuwahimiza waumini na wafuasi wao umuhimu wa kuendelea kuwa na umoja na mshikamano na kujiepusha na mambo yote yanayoweza kusababisha uvunjifu wa amani kabla, wakati na baada.
Aidha, Dr. Mwinyi amewahakikishia akina mama hao kuwa serikali itaendelea kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazoikabili asasi za kidini, huku akipongeza umoja huo kwa kuandaa kongamano hilo alilosema ni umuhimu hasa wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu.
Ndugu washiriki wa kongamano na ndugu waumini, fursa kama hizi za kuhamasisha na kukumbushana wajibu wetu wa kuilinda na kuidumisha neema ya amani aliyotujalia Mwenyezi Mungu zina umuhimu mkubwa, kwani ni namna mojawapo ya kumshukuru Mola wetu na kumtukuza.
Juu yako, juu ya kazi nzuri unazozifanya, juu ya moyo wako kwa Wazanzibari.
Wanawake wa Kikristo na maendeleo, mnacho. Tunakuahidi kukuombea wewe na familia yako na viongozi wetu wazuri na taifa letu kwa ujumla, ili amani tuliyo nayo isitetereke.
Abasi Mlilapi, Channel 10.
Taasisi ya matibabu ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI kwa kushirikiana na kituo cha huduma za kijamii cha Mfalme wa Saudi Arabia The King Salman Humanitarian Aid and Relief Center imefanikiwa kukamilisha matibabu ya moyo kwa watoto 22,000. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumzia mafanikio hayo, mkurugenzi mtendaji wa JKCI Daktari Peter Kisenge amesema matibabu hayo ya kibingwa yamesaidia kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 270 ambazo zingetumika kufanya upasuaji wa watoto hao nje ya nchi.
Wenzetu hawa wa King Salman kutoka Saudi Arabia wamekuwa wanakuja kwenye taasisi yetu kwa mara nyingi, zaidi ya mara 5 wamekuja, na kila mwaka wamekuwa wanakuja kwenye taasisi yetu, na walianza kuja tangu mwaka 2019 kutoa misaada mbalimbali ikiwemo kuwafundisha wataalamu wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Leo tunazungumza, taasisi ya moyo imefikisha miaka 10. Kufikisha miaka 10 kumechangiwa na watu wengi sana, lakini mojawapo ni hao wenzetu kutoka Saudi Arabia.
Today I'm honored to participate with you in this closing ceremony of the voluntary medical project for open heart surgery in its sixth edition, which implemented by the King Salman Humanitarian Aid and
Serikali inaunga mkono jitihada hizi na iko tayari wakati wote kuhakikisha kwamba tunawasaidia wenzetu kuhakikisha operesheni zao zinakuwa ni very successful. So kama mnavyofahamu, wanapokuja wanakuja na vifaa kwa ajili ya kufanya hizo operation. Hivyo vifaa vinahitaji taratibu mbalimbali ambazo ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba taratibu hizo zimekamilika ili waweze kuingia na hivyo vifaa na kuweza kutimiza wajibu wao. Of course tuko tayari kuwapokea na nimetumia nafasi hii kuwakaribisha pia, wasiwe tu wanakuja kwa sababu wamekuja kwa ajili ya operation. Sidhani hata kama walipata muda walau kwenda hata Coco Beach, lakini tuna wasihi kwamba mara nyingine waweze kuja kutembea na kuona mazingira mengine.
Wazazi wa watoto walionufaika na fursa hiyo ya matibabu wamesifu huduma walioipata na kwamba imesaidia kuokoa maisha ya watoto wao.
Mbele yenu nimekuja kutoa shukrani kwa wageni wetu walioweza kutusaidia watoto wetu, waliotuletea furaha ya watoto wetu ambao tulipoteza muda mrefu. Wametuletea furaha kwa watoto wetu pamoja na wazazi pia, maana furaha ya watoto wetu ndio furaha yetu. Nashukuru sana, asanteni sana. Hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi ya pale mlipotoa.
Upasuaji huo ni sehemu ya kambi maalum ya matibabu katika taasisi ya matibabu ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI kwa watoto, ambapo watoto 40 wanatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa moyo. Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10.
Jeshi la polisi mkoani Mara linawashikilia watu 192 kwa tuhuma za kujihusisha na usafirishaji na uuzaji wa madawa ya kulevya aina ya bangi na mirungi zaidi ya kilo 1065, nyavu zilizokuwa zikitumika katika uvuvi haramu 515 pamoja na pombe haramu aina ya gongo lita 1320. Musa Makali kutoka Mara anaarifu zaidi.
Hizi ni jitihada za jeshi la polisi hapa mkoani Mara, na haya ni miongoni mwa madawa ya kulevya yanayoshikiliwa na jeshi hili pamoja na pombe haramu ya gongo, dhana zilizokuwa zikitumika kwenye uvuvi haramu. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Pius Lutumo mbele ya waandishi wa habari anaufahamisha umma kuwashikilia watu 192 waliokuwa wanajihusisha na biashara na usafirishaji wa madawa haya ya kulevya.
Nikiwa kukamata madawa ya kulevya aina ya bangi yenye uzito wa kilogramu 1103 kama mnavyoyaona pale, lakini mirungi kilo 65, nyavu haramu za kuvua samaki aina mbalimbali 515 pamoja na pombe haramu ya moshi lita 1320, na jumla ya watuhumiwa 192 walikamatwa katika misako hiyo.
Kamanda Lutumo pia amepokea magari 16 kwa ajili ya uboreshaji wa utendaji kazi wa jeshi la polisi.
Saa nyingine tumeshindwa kufanya operesheni zetu kwa ufanisi kutokana na uhaba wa vitendea kazi. Kwa hiyo hivi sasa, na magari haya hayajaanza kufika leo, yameanza takribani mwaka jana. Kwa hiyo utaona haya matokeo yote ya upataji wa bangi ni matokeo ya vitendea kazi hivi ambavyo Mheshimiwa Rais tangu aingie madarakani amekuwa akivitoa kwa jeshi.
Magari 16 yametolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuimarisha utendaji kazi wa jeshi la polisi hapa mkoani Mara. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara amesema kutolewa kwa magari haya yatasaidia kwa kiasi kikubwa kupambana na operesheni mbalimbali ikiwemo kiutendaji na kazi zingine. Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni
Mgombea ubunge wa jimbo la Kisarawe kupitia Chama cha Mapinduzi, Daktari Selemani Jafo ameahidi kuendeleza kasi ya maendeleo katika sekta mbalimbali ikiwemo umeme, elimu, barabara, afya na sekta ya ajira. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Jafo ametoa ahadi hiyo katika kata Maneromango wilayani Kisarawe, ambapo amesema nia yake ni kuhakikisha vitongoji vyote ambavyo bado havijapata huduma hizo muhimu vinaipata ndani ya miaka 5 ijayo. Kipekee katika sekta ya elimu, amesema tayari wameimarisha sekondari zilizopo kwa kujenga madarasa, mabwalo, mabweni na majengo ya utawala, huku sekondari za kidato cha 5 na 6 zikiongezeka kutoka moja ya awali hadi kufikia shule 6.
Lakini kubwa, tuna mikakati mikubwa ya kufanya ndani ya miaka 5 ijayo. Eneo kubwa tukiachia eneo la nishati ya umeme, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunahangaika na sekta ya afya. Tumepata mafanikio wilaya ya Kisarawe, tumejenga zahanati nyingi na vituo vya afya. Leo hii wilaya ya Kisarawe imekuwa ni wilaya ya mfano yenye vituo vya afya vingi.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana CCM, hapa hakuna upinzani. Hapa ni chuki zetu sisi viongozi, baadhi ya viongozi. Sasa niwaombe, yawezekana kukutoa wewe tukaibakisha CCM yetu ikiwa salama.
Tuhakikishe maji yanafika kwenye kila kitongoji.
Watoto wetu, vijana wetu, kuhamasisha kwamba saa 2 asubuhi tuwe vituoni kwa ajili ya kukipigia kura Chama cha Mapinduzi, lakini kwa mafiga yote matatu, ikiwa ina maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge na diwani.
Shabani Mpute, Channel.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Madaba mkoani Ruvuma wametakiwa kuhakikisha hawabweteki katika maeneo ambayo baadhi ya wagombea wake wamepita pekee, badala yake wamepaswa kujitokeza Kwa wingi ifikapo Oktoba 29 wanakwenda kupiga kura za ndio kwa wagombea udiwani, ubunge na rais ili ushindi uwe kwa kishindo kupitia chama hicho. Huyu hapa ni Dita Nyoni kwa arifu zaidi.
Wito huo umetolewa na katibu wa CCM mkoa wa Ruvuma ndugu Mohamed Ali wakati wa uzinduzi wa kampeni katika jimbo la Madaba wilaya ya Songea, ambapo amesema sababu za kuchaguliwa kwa Chama cha Mapinduzi wanazo kwa kuwa wametekeleza ilani kwa vitendo, huku mgombea wa jimbo la Peramiho Jenista Mhagama akawakumbusha wanawake mkoani humo.
Kati ya majimbo 9 tuliyo nayo, majimbo mawili wameshindwa kusimamisha wagombea, Chama cha Mapinduzi kiko pekee. Sasa nyinyi kazi mlio nayo ni moja tu, kuhakikisha hatubweteki kwamba wagombea katika baadhi ya maeneo tumepita pekee. Mnajitokeza kwa wingi ili ushindi tutakaopata uwe wa kishindo. Katika maeneo ambayo CCM imepita pekee, tunahitaji ushindi pale wa 100%.
Kwa sababu kwetu sisi wanawake, ukiacha ajenda za maji zinazotugusa moja kwa moja, amefanya jambo kubwa sana katika kipindi chake. Ameingia katika serikali hii, kitu kikubwa alichokifanya ni kuokoa maisha ya wanawake wakati wa uzazi.
Akisindikizwa na mamia ya wakazi wa Madaba, mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM Omari Msigwa ameahidi kuisimamia ilani ya chama hicho iwapo watampa kura za ndio, huku mke wa mgombea akawa gumzo baada ya kupiga goti na kumwombea kura mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndugu zangu, kama ambavyo imesemwa, yamezungumzwa mengi. Naomba niwaambie mambo yaliyozungumzwa. Mimi siwezi kusema nitaongea zaidi, lakini yaliyozungumzwa nataka niseme nitayasimamia, kwa sababu ninazo nguvu za kuweza kusimamia, kwamba nitaendelea kuwa mtu wa vitendo na sio maneno.
Tarehe 29 kura za ndio kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ziwe za kishindo. Kura za ndio namwombea mume wangu kipenzi Omari Msigwa. Kura za ndio nawaombea madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi.
Kutoka Madaba mkoani Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Na mtazamaji, turejee tena kule kaskazini mwa Tanzania ambapo wananchi wilayani Muheza mkoani Tanga wamesema wana imani na Chama cha Mapinduzi kwa kuwa tayari kimeweza kujenga miradi muhimu iliyosogeza huduma kwa ukaribu zaidi na kukiamini katika miaka 5 watanufaika zaidi. Hii hapa ni taarifa yake Raya Kipingu.
Wananchi wameeleza matarajio yao mara baada ya ufunguzi wa kampeni katika jimbo la Muheza uliofanyika katika kijiji cha Misalai, ambapo wamebainisha matarajio kwa mgombea wa urais, ubunge na madiwani wa kata 37 za wilaya hiyo.
Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya kituo cha afya, lakini mpaka tunavyosemea hela ishaingizwa kwenye akaunti milioni 645 na tunatarajia kupata kituo cha afya. Swala lingine ambalo tunamtegemea anaweza akatukomboa ni barabara ya lami kutoka Muheza kuja Amani. Ile barabara sasa hivi imefika Bombani, lakini kutoka Bombani kuja Amani bado.
Kama alivyotuendeleza miaka 5 iliyopita, tuna imani kwamba hata hii miaka 5 anayoipata pia atatuendeleza kimaendeleo. Kwa hiyo tutamshukuru sana.
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Muheza kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Hamisi Mwinjuma akaahidi kuzifanyia kazi changamoto za wananchi ikiwemo kufuatilia maeneo yaliyotelekezwa na wawekezaji.
Viwanda hivi, mashamba haya ambayo yanawamiliki ambayo hawayafanyii kazi inavyostahili, ardhi irudi kwa wananchi waweze kufanya shughuli zao za maendeleo. Kila changamoto ya wanamuheza hiko kwangu ni kipaumbele, na hakuna jambo ambalo nitaacha kulifanyia kazi, hakuna jiwe ambalo litaacha kugeuzwa. Ndugu zangu,
Tukafanye kampeni za kistaarabu. Tunajua wenzetu wa upande wa pili kazi yao wao ni kutukana, lakini sisi twende tukaseme ilani yetu nini kinachotakiwa kufanyika, twende tukafanye kampeni za kistaarabu.
Uzinduzi huo umeambatana na ugawaji wa ilani ya CCM kwa madiwani wa kata zote za jimbo hilo. Kutoka Tanga, Rai Kipingu, Channel 10.
Na mtazamaji, sasa tumalizie habari za kitaifa.
Tanzania inaendelea kupiga hatua katika kuwezesha sekta binafsi ambayo ina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi, jambo linalozifanya nchi nyingi duniani kuvutiwa kuja kuwekeza hapa nchini. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa idara ya Mashariki ya Kati Balozi Abdalla Abbas Kilima katika ziara ya ujumbe wa wafanyabiashara kutoka nchini Oman katika bandari kavu ya kampuni ya PMM Group wenye lengo la kutambua na kubadilishana fursa mbalimbali za kibiashara baina ya Tanzania na Oman, ambapo amesema lengo ni kushirikiana kibiashara kupitia PMM Group.
Matarajio ni kukua kwa biashara kati ya nchi zetu mbili kutokana na kupatikana kwa usafiri wa uhakika ambao utapeleka bidhaa zetu nchini Omani na kuleta bidhaa za Omani hapa nchini Tanzania. PMM wametuonyesha kwamba wana meli tatu ambazo ziko tayari kutumika katika kukuza biashara baina ya Tanzania na Omani kwa kusafirisha bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania kwenda Omani na kutoka Omani kuja Tanzania.
Tutaweza kusafirisha bidhaa zinazozalishwa hapa Tanzania kama nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, chumvi, wanahitaji na mboga na maua kwenda kwao Oman. Kwa hiyo sisi kama wasafirishaji tunaona ni fursa kubwa, itakuza uchumi na tutapakia product za Oman kuja huku kama vile sulfur ambayo inahitajika katika migodi sana, fuel oil, jet oil. Tutaleta pia na bidhaa zingine za vifaa vya ujenzi na kama hivyo ambavyo vinahitajika Tanzania. Tunafurahia hii hapa ujumbe huu chini ya uongozi wa rais yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, uchumi unakuwa mkubwa sana Tanzania kwa sasa.
And as well, Omanis appreciate the old relations. We use long time, we were having a special business with the Tanzanian side, and we believe also Tanzania, it will be the gate to Africa.
Katika michezo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewapongeza viongozi, wachezaji, wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga kwa maandalizi waliofanya kuelekea msimu mpya wa mashindano ikiwemo usajili wa wachezaji na maadhimisho ya wiki ya wananchi yaliyohitimishwa jana Septemba 12 kwa tamasha la siku ya wananchi lililofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Daktari Samia ametoa pongezi hizo alipozungumza kwa njia ya simu na mashabiki wa klabu ya Yanga waliohudhuria tamasha la Yanga, ambapo pia ameitakia heri klabu hiyo kuelekea msimu mpya wa mashindano ya kitaifa ngazi ya klabu na kimataifa ngazi ya klabu. Tamasha hilo la Yanga Day, licha ya burudani mbalimbali, ulihitimishwa kwa mchezo wa kitaifa wa kirafiki uliozikutanisha timu za Yanga Bandari Football Club ya nchini Kenya, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na nyota mpya Celestine Ecua. Kumalizika kwa tamasha hilo kwa sasa, mchezo mkubwa ujao ni mchezo wa Kariakoo Derby wa Ngao ya Jamii utakaozikutanisha Yanga na Simba mnamo Septemba 16 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa. Na mtazamaji, tumemaliza sehemu yetu ya kwanza ya taarifa yetu ya habari. Tupate mapumziko mafupi. Tukirejea kwa ufupi, nitakusomea vichwa vya habari katika magazeti tulionayo studio asubuhi ya leo, ikiwa ni sehemu yetu ya pili ya taarifa yetu ya habari. Tafadhali endelea kusalia nasi. Jina langu ni Margaret Itara.